Unaweza kuwa unajiuliza ni nini ambacho kimetokea kwa msanii wa Bongo Flava na mduara AT kutoka Zanzibar. Kama umefanikiwa kutembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao alikuwa akitumia jina la AT_musician, kwa sasa hivi hawezi ukampata tena kwa jina hilo. Mimi binafsi imenichukua muda mrefu sana kuweza kumpata AT kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nilichokifanya ilibidi nirudi DM kuangalia kama kulikuwa kuna conversation yoyote ambayo nilishawahi kuifanya na AT ili niweze kulink na akaunti yake mpya. Bahati nzuri kama unavyoona kwenye DM yangu, hicho ndo kitu cha mwisho nilikuwa nimechati na AT mwaka 2019. Kwa hiyo hii ikanipa direct link ya kuweza kufika kwenye akaunti mpya ya AT ambayo imenishangaza pia kukuta ameandika I'm the Bay. Kwa hiyo kutoka kwenye ile AT musician, sasa hii akaunti yake inafahamika kama I am the Bay, na ukienda kwenye bio yake pale ameandika Bay artist, artist na flag ya Tanzania pale na link yake ya YouTube. Kwa hiyo hii imedhihirisha kwamba AT amebadilisha jina lake kutoka AT na sasa anajiita Bay. Lakini ukiangalia katika akaunti hii followers ni wale wale 126K, kwa maana alichokifanya ni kubadilisha jina tu, lakini akaunti ni ile ile na content zote amezifuta kama unavyoona, zero posts, hakuna chochote ambacho kimepostiwa, kwa maana kwamba AT ameamua kuanza upya. Sababu kubwa za kubadilisha jina na kujiita Bay, nimezungumza na AT ambaye amesema sababu kubwa ni kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea. Inaonekana kama hajaridhishwa na mambo yote ambayo yametokea nyuma kwenye muziki wake na industry nzima ambavyo imekuwa. Kwa hiyo anachokifanya sasa ni kusahau machungu yote ambayo ameyapitia tangu ameanza kufanya muziki mpaka sasa hivi, na sasa ameamua kuwa mpya na kubadilisha jina pamoja na hendo yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram ambao amebadilisha kutoka AT mpaka Bay. Haya ni mazungumzo mafupi ambayo nimeyafanya na AT kwa njia ya simu.
Ili uweze kuenda mbele au uweze kuishi kwa amani, unapaswa kusahau yote yaliyopita, maana ukiyakumbuka yanaweza kukupa maumivu au yakakukosesha njia nyingine ya kwenda. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza mazingira mengine mapya. Ni sawa sawa na kuwa na mwanamke au mwanaume kuwa au mwanamke kuwa na mwanaume wake, halafu stili akaa nazo zile picha, kwa sababu kile kitendo cha kukuumiza au vitendo vya furaha vinaweza vikaa vinakuja stili vikaa vinakuumiza vile vile. Kwa hiyo muda mwingine inabidi uflash kila kitu ili uweze kuwa mpya. Kwa hiyo katika kuwa mpya, kila mmoja ndo ana nafasi yake kwamba utakuwa mpya kivipi.
Usisahau kuniandikia comment hapo chini, subscribe na bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Naitwa Ibrahims.